Vipi mfuatiliaji wa Tatu za Leo? Jina langu ni Mwanailu. Karibu uhabarike pamoja nami katika Tatu za Leo. Habari yangu ya kwanza ni ile inayotokea nchini Marekani ambapo uchaguzi wa Marekani 2020, China, Urusi, Irani zinajaribu kuweka ushawishi kwenye kura. China, Urusi na Irani ni kati ya nchi zinazotaka kushawishi uchaguzi wa urais wa Marekani mwaka huu. Mkuu wa idara ya intelijensia nchini Marekani ametahadharisha. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa idara hiyo ilisema nchi za kigeni zilikuwa zinatumia njia ya ushawishi kuyumbisha kura. Ilisema China haikutaka kuchaguliwa tena kwa Rais Donald Trump, huku Urusi nayo ikitaka kumuumiza Joe Biden wa Democratic. Wakuu wa ujasusi wanaishutumu Urusi kwa kuingilia uchaguzi wa mwaka 2016. Wanasema Urusi ilitaka kusaidia kuongeza nguvu kampeni ya Bwana Trump, ikiwemo kueneza habari za uongo mtandaoni. Urusi ilikana madai hayo. Alipoulizwa katika mkutano wa waandishi wa habari siku ya Ijumaa alichopanga kufanya kuhusu ripoti inayohusu kuingilia uchaguzi, Rais Trump alisema utawala wake utaangalia kwa karibu suala hilo. Tangazo hilo linakuja wakati kukiwa na madai ya Trump kuhusu hatari ya kupigiwa kura ya posta au barua pepe. Amedai kuwa uchaguzi uhairishwe ili kuzuia uchaguzi wa udanganyifu kuwahi kutokea katika historia. Kauli hiyo ilisababisha upinzani hata miongoni mwa wanachama wa chama chake. Rais Trump wa Republican anasaka ushindi wa awamu ya pili ya miaka 4 madarakani, huku mpinzani wake akiwa ni mpeperusha bendera wa Democratic, makamu wa rais wa zamani Joe Biden. Tukiachana na hiyo kutokea nchini Marekani, tuelekee nchini India ambapo wapelelezi wamepata visanduku vyeusi vya Air India iliyopata ajali katika jimbo la Kerala. Wapelelezi wamepata visanduku vyeusi vya ndege iliyoanguka katika uwanja wa ndege wa jimbo la kusini mwa India, Kerala, na kusababisha vifo vya watu 18. Ndege hiyo aina ya Boeing 737 ilikuwa ikitokea Dubai, ilianguka wakati ikitua katika uwanja wa ndege wakati huo mvua ilipokuwa ikinyesha, kisha kuvunjika vipande viwili katika uwanja wa ndege wa Calicut, maafisa wa safari za anga wameeleza. Ndege hiyo iliyokuwa ikiwarudisha nyumbani raia wa India ambao walishindwa kurejea kutokana na janga la virusi vya korona. Waziri Mkuu wa India alisema ameumizwa na tukio hilo. Shughuli za uokoaji sasa zimekamilika na manusura wamepelekwa katika hospitali ya Calicut na Malappuram kwa mujibu wa viongozi wa jimbo hilo. Watu kadhaa wamejeruhiwa, 156 kati yao wakiwa wamejeruhiwa vibaya sana, maafisa wameeleza. Shirika la India Express limesema marubani wawili ni miongoni mwa watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo. Tunapaswa kuwa makini kwa kuwa madhara si makubwa sana, alisema waziri wa masuala ya anga. Ndege ilianguka umbali wa futi 34, yaani mita 10 chini, na watu waliweza kufika haraka na kuwatoa watu waliokuwa wamenasa ndani. Afisa mmoja ambaye hakutajwa AFP, mafuta yalivuja. Ulikuwa ni muujiza kuwa ndege hiyo haikushika moto. Idadi ya waliopoteza maisha ingekuwa kubwa zaidi. Nikamilishe tatu zangu za leo na taarifa ya kispoti. Juventus yamtimua kocha Sarri baada ya kuwa na klabu hiyo kwa msimu mmoja. Miamba ya soka ya jijini Turin, klabu ya Juventus imemfuta kazi meneja wake Maurizio Sarri baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa msimu mmoja. Sarri ameongoza Juventus kutoa taji la 9 mfululizo la ubingwa wa ligi ya Italia, lakini vibibi vizee hao wakaondoshwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya katika hatua ya 16 bora ya Wafaransa wa Lyon. Juventus walishinda kwa goli 2-1 katika mchezo uliochezwa siku ya Ijumaa, lakini Lyon walisonga mbele kwa faida ya goli moja la ugenini. Sarri mwenye umri wa miaka 61 alipewa jukumu la kuinoa Juventus kwa miaka 3 msimu uliopita akitokea klabu ya Chelsea nchini England. Sarri alichukua nafasi ya Massimiliano Allegri mwezi Juni 2019. Kocha wa kikosi cha vijana na mchezaji wa zamani wa timu hiyo Andrea Pirlo anatajwa kuwa mmoja wa watu wanaopewa nafasi ya kuwa kocha mpya wa timu hiyo. Makocha wengine wanaopigiwa chapuo la kuwanoa vibibi hao ni Turin na Zidane wa Real Madrid na meneja wa zamani wa Spurs Mauricio Pochettino. Mpaka kufikia hapo nimekamilisha tatu zangu za leo, na Kabla sijakuaga nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, itafuata alama ya kengele ambayo pia utaibonyeza. Kisha itakuwezesha kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Na unaweza pia kutufollow kwenye Instagram page yetu ya Molito Brand au kutucheki kwenye Facebook page yetu ya Molito Brand. Mwanailu kama Mwanailu nipate kwenye mitandao yote ya kijamii, Mwanailu B.